Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Naomba msamaha kwa sababu leo sijafika kwa studio, ndio maana nimetumia audio ili kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, lakini kwa kanda ambayo nitatayarisha baadaye nitakuwa naiweka audio, lakini ni vile tumepokezwa habari na sasa inabidi tu nikaweze kuileta katika njia hii ya audio, lakini naomba msamaha. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile imeonekana sasa hivi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kuondolewa mamlakani ameonekana kuamua kufichua siri kwa kile ambacho kinaendelea katika Ikulu. Ikumbukwe kuwa Rais William Ruto ndiye rais wa tano katika taifa letu la Kenya, lakini kile ambacho anaendelea kukifanya Ikulu hakuna Mkenya anaelewa. Lakini Rigathi Gachagua amemwaga mtama na kusema ni nani William Ruto na ni kipi anaendelea kufanya katika Ikulu ya Kenya. Kabla niendelee, ikiwa unatazama, naomba tu kushukuru kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama pia lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, ninaomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na hapo kando kuna kengele, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Na usisahau kutupea a like, na asante kwa kutii ombi langu na karibu. Hii leo siku ya Jumapili, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alifika katika kanisa moja katika kaunti ile ya Murang'a, na baada ya kupokezwa kipaza sauti ili kuzungumza, mambo ambayo amezungumza ni mambo ambayo ya kushtua Wakenya, kwa kile alisema ya kwamba William Ruto ni mwanasiasa, ni kiongozi yule ambaye hawezi kushauriwa na yeyote humu nchini. Amefichua siri huku akisema ya kwamba William Ruto hakuna yule ambaye anaweza mshauri ama kurekebisha chochote kile ambacho anakifanya. Amesema ya kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanahudhuria vikao vya mawaziri na Rais William Ruto, lakini mawaziri wote ambao wanashikilia wizara mbalimbali hawazungumzi kwa William Ruto. Chochote kile ambacho William Ruto anakisema, kila mmoja anapiga makofi na kutii, lakini hakuna yule ambaye anaweza kumrekebisha. Na amesema yule mtu ambaye amekuwa kiongozi wa kumshauri na kumwambia hapa penye tunaenda rais ni kubaya, ni yeye. Hii ilichangia William Ruto kumchukia vikali. Ndio maana wakaamua kumtoa katika afisi ambayo amekuwa akishikilia kwa miaka miwili. Amesema ya kwamba mambo ya Adani yaliweza mfanya wakosane na William Ruto kwa sababu yeye mwenyewe alisema Adani ni ufisadi, Adani sio kitu ambacho kinaenda kuleta manufaa na kufaidisha Wakenya. Akamshauri William Ruto aachane na Adani. Na wakati alikuwa anamwambia hayo yote, Ruto alikuwa anamwambia ya kwamba hayo yote unazungumza si ya ukweli kwa sababu tunataka kubadilisha Kenya yetu. Na Gachagua alikuwa anamwambia Rais William Ruto, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, mimi naenda kwa ground, wamekataa. Hata kupandisha ushuru wamekataa.
Lakini Ruto alikuwa anamwambia ya kwamba hayo ni ya watu na sisi tuko viongozi ambao wanastahili kuleta marekebisho na maendeleo na sio kufuatilia yale ambayo yanazungumzwa kwa ground. Sasa anasema ya kwamba katika taifa letu la Kenya wabunge wanatumika vibaya kwa sababu chochote kile ambacho Rais William Ruto anaamua, kila mbunge lazima aunge mkono, haswa wale ambao wako katika chama cha UDA, na kwa sababu wanamtii na hawawezi kumwambia hata kosa likionekana, hawawezi mwambia. Now, I want to put this into perspective. Maana Gachagua amesema ya kwamba wakati Ruto alikuwa anafutilia mbali mambo ya Adani kutoka taifa letu la Kenya, vile mnajua Adani ilikuwa ichukue uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA kwa miaka 30, na amesema wakati alikuwa anazungumza katika bunge la kitaifa, Ruto alifutilia mbali mambo ya Adani, akaona wabunge wakishangilia. Hiyo inaonyesha kwamba kufutiliwa mbali kwa Adani ni taifa lile la Marekani liliweza kuamua, sio William Ruto, na tungekuwa tumeuzwa katika taifa letu la Kenya. Now, I want to put this into perspective. Point number 1. Gachagua kwa miaka hii mitatu imesalia, William Ruto akiwa uongozini, anaenda kufichua mengi ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Yaani tumekuwa tukitumika, wabunge wamekuwa wakitumika, Wakenya wamekuwa wakitumika, kwa sababu hakuna yule ambaye ataleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Kuna siri na kuna kile ambacho Gachagua anajua na anaelewa ni kipi ambacho kinaendelea katika uongozi wa Kenya Kwanza. Bado ngoma inaendelea. Na Gachagua ameamua kumwaga mtama na kusema ukweli halisi wa mambo kwa kile ambacho kinaendelea Ikulu, huku akisema ya kwamba ikifika wakati Ruto unamzungumzia anakutuliza, na akifungua macho inabidi unashikwa na uoga na unatulia, huwezi kuzungumza. Maana amesema ya kwamba mawaziri walikuwa wanamtumia Rigathi Gachagua kumwambia sisi tunamwogopa William Ruto, wewe kwa sababu ni msema ukweli, enda umwambie hili na hili. Yaani hakuna yule ambaye anaweza mshauri William Ruto na kumwambia chochote, hapa ni kubaya, hii na hii haistahili kufanyika. Hakuna yule. Na amesema ya kwamba hata Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais wa sasa hawezi zungumza chochote, na nafasi ile ambayo anashikilia sasa hivi ni kama waziri ambaye ameteuliwa, kwa sababu Kithure Kindiki hakuna yule ambaye amemchagua, ila tu aliteuliwa na rais, na nafasi yake serikalini ni kama mawaziri wale ambao wanateuliwa. Ukienda kombo unatolewa tu kwa sababu hukupigiwa kura. Kama Rigathi Gachagua yeye alichaguliwa kwa wapiga kura, walienda wakaamuka asubuhi wakampata kule wakiwa na William Ruto, wakaamua kuwachagua. Now, katika taifa letu la Kenya ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Maana kuna siri ambayo hatujui, lakini tumeanza kujua kwamba William Ruto hakuna yule ambaye atamwambia ni kipi ambacho kinastahili kufanyika katika taifa letu la Kenya, ila tu chochote kile ambacho anaamua kukifanya anakifanya yeye mwenyewe, na hawa wengine ni kupiga makofi, wakiwemo mawaziri, wakiwemo maseneta, wakiwemo wabunge. Yaani kumaanisha tumechagua viongozi ambao hawatetei mwananchi yule ambaye aliamuka na kumchagua kupitia kura. Hii inamaanisha nini? Hapo ndipo tumefika sasa hivi. Na Gachagua huenda azungumze mengi. Ai, Hiyo ndio Kenya yetu, hatuna lolote la kufanya. Mpenzi mtazamaji, nitaendelea kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, vile tunayapokea katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia usisahau, please please, kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Tukutane in the next video. Bye bye, na ninaomba msamaha kwa kuleta kanda hii kwa njia ya audio, lakini ingine nitaitengeneza maana nitakuwa nimefika kwa studio. Asanteni sana, barikiwa.